Inapofika siku ya Ijumaa ndivyo tunapoingia kwenye Zilizala Viwanjani. Karibu mtazamaji kwenye kipindi nambari 1 cha spoti kanda Afrika Mashariki. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2018, ukiwa na Abula Ahmed na mwenzangu Hassan Mwana Ali. Yapo mengi ya kuzungumzia kuhusiana na michezo mbalimbali ulimwenguni hii leo na pia weekend inayokuja. Kumbuka ndio weekend ya mwisho ya ligi kuu nchini Uingereza. Tumejua timu tatu ambazo zimeshuka daraja. Tumejua nafasi ya kwanza imechukuliwa na nani, nafasi ya pili ni nani amechukua, lakini 3 na 4, je, itakwenda vipi weekend? Na pia timu ambazo zinajaribu kuboresha matokeo mwaka jana itaenda vipi, ikiwa ni mara ya mwisho mechi ya 38 ya mwaka 2017 2018. Ligi kuu ya soka pia inaendelea raundi ya 15, matarajio ni yapi? Karibu kaa ange, kaa nasi mwanzo hadi tamati. Hassan, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Hali namna gani baba?
Vipi hali? Nashukuru mzima na
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia, ndo Mungu akipenda Ijumaa ijayo wakati kama huu tutakuwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
naam. Bila shaka.
Na kama ulivyosema Abula, nafikiri ni mengi amesema, ingawaje Swansea wataachana na kocha wao, na wakikusikia ukisema kwamba wanajua timu tatu zilizoshuka watafurahi. Wana matumaini hivi. Waona waifunge Stoke 5, waombe Man City ifunge Southampton 6.
Lakini
Alafu wasalie, washashuka wale.
ambapo haiwezekani.
Lakini kama ulivyosema, nafikiri Raila Odinga alikutana na baadhi ya wachezaji wale wazee, kuna mawili matatu ya kufanya. Ulivyosema ni weekend ndefu. City kama itaweka rekodi, Juventus kama itaweka rekodi, Coppa Italia na Serie A mwaka wa 4 mfululizo. Barcelona pia rekodi ipo ya kumaliza msimu vile vile, relegation pia zipo Afrika Kusini.
Ya kutoshindwa.
Kwa hiyo mambo chungu nzima.
Mambo chungu nzima na ndo mwanzo tunaanza Zilizala Viwanjani, tupate kimwanga cha siku alafu tarejea na taarifa za siku. Ni talanta ya aina yake. Najua wengi wameuliza, wameona jezi hapa studioni za Hull City, timu ambayo inatarajiwa kuingia nchini leo usiku kutoka Uingereza, timu ambayo itakuwa nchini kwa siku kadhaa kuchuana na Gor Mahia siku ya Jumapili katika uwanja wa Kasarani, mechi ya kihistoria. Kumbuka Gor mara ya pili itakuwa kucheza na timu kutoka Uingereza baada ya kuchuana na Everton mwaka 2017. Wanazidi kuandikisha historia sio nchini pekee bali pia katika kanda ya Afrika Mashariki. Na tumekuuliza swali kwanza, maanake hizi jezi mbili zitaenda kwa mashabiki wawili wa Zilizala Viwanjani ambao watajibu swali tutakalouliza studioni. Lakini kwanza tumeuliza swali kuhusiana na mechi hiyo. Tupatie ubashiri wako wa mechi kati ya Gor Mahia na Hull City siku ya Jumapili. Toa ubashiri wako wa mechi ya kirafiki kati ya Gor Mahia na Hull City itakayochezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Kasarani. Maoni unaweza tuma kwa mtandao wa kijamii katika Twitter ni @AbulaAhmed, @HassanJuma, @AliKauleni, alama reli Zilizala Viwanjani, ama pia unaweza tuma arafa bila malipo kwa nambari 22155. Tuma maoni nasi bila shaka tutapitia maoni ambayo umetuma studioni. Lakini kwanza mwanzo tuanze na taarifa ya kwanza ni kwamba timu ya AFC Leopards iliendeleza mazoezi yake mapema hii leo uwanjani Gikambura ikijiandaa kwa mechi dhidi ya Nakumatt FC itakayochezwa siku ya Jumamosi ugani Kenyatta mjini Machakos. Mkufunzi mpya wa Ingwe Rodolfo Zapata kutoka Argentina ananuia kuandikisha ushindi ili kuipa Ingwe alama tatu muhimu.
Tuko uwanjani Gikambura, maeneo ya Kikuyu, mahali ambapo timu ya AFC Leopards ukipenda Ingwe walikuwa wanaendeleza mazoezi yao huku wakizidi kujiandaa kwa mchuano wao utakaochezwa siku ya Jumamosi ugani Kenyatta.
Today was my first week in charge of the team that I had the chance to work with the whole team, and I'm very impressed because the quality of the player that they have. And I believe that we are in the right way. We need to keep working, and Tomorrow we have a great opportunity to show to the whole country, to our supporters.
Huku Ingwe akiwa chini ya kocha mpya Rodolfo Zapata kutoka Argentina na matumaini ya kuandikisha tu ushindi dhidi ya Nakumatt.
FC Leopards is one of the biggest team in Africa, and of course the supporters want to win. Everybody wants to win, but I believe that if we play good football, better than our opponent, we are going to have more chances to win. And we have a commitment with our supporters. So we are going to do our best.
What are you expecting tomorrow? 3 points?
Of course, everybody wants 3 points, and me too. But the most important is the how. And my players are going to show playing good football. We are going to try to represent our supporters.
Wachezaji wa Ingwe wanaamini kwamba timu yao ina uwezo wa kuandikisha matokeo bora, na hivyo wakisonga hivi huku wakinuia kumaliza katika nafasi ya pili au nafasi nne bora, huku msimu ukizidi kusonga mbele.
Think we've not conceded in the last two matches, unlike the previous matches where we used to score, but we concede a lot. So I think we've worked on it. Maybe if we can start scoring goals, everything will be okay. Yeah. Things change, but at the end of the day, we players, we play for results. So at times when things are not working, it's upon you players to come up with whatever you're used to, maybe to get the desired result. And yeah, unfortunately, the league already started. We played several matches. We are almost done with the first leg. So as a team, I think since we've not registered any more win in the month, I think for us as a team, and I think that motivates us also as players to fight even more hard to get the results. Yeah.
Ushindi dhidi ya Nakumatt utawezesha Ingwe kuruka timu ya Bandari FC hadi nafasi ya 4 kwa alama 24, huku ushindi wa timu ya Nakumatt kuimarisha kusalia katika nafasi ya 17 jedwalini. Edward Kitili nikiwa katika uwanja wa Gikambura, Kikuyu.
Asante sana Edward Kitili kwa taarifa hiyo kuhusiana na AFC Leopards. Tuangalie ratiba ya michuano ya raundi ya 15 ya ligi kuu ya soka nchini inasema vipi? Kuna mechi ambazo zitagaragazwa kesho na pia siku ya Jumapili, huko viongozi Gor Mahia wakiwa kidogo wana kibarua tofauti na ligi kuu ya soka nchini, licha ya kuwa vovote kitakapoenda bado watakuwa uongozini Kogalo, maanake ni timu ambayo imeonyesha kuwa msimu huu ni moto wa kuotea mbali. Tuangalie mechi za Jumamosi. Mathare United katika uwanja wa Machakos, uwanja wa Kenyatta kule Machakos, watawaalika Bandari FC. Hassan, Mathare United timu ambayo imeanza vizuri msimu, lakini katika wiki mbili hivi zimepita kidogo wameonyesha kusuasua.
Kusuasua, na unakumbuka walipokuwa pale mara mwisho ndo walipata alama moja muhimu dakika za mwisho dhidi ya Gor Mahia. Kumbuka Alwanga akisawazisha dakika zile za jioni. Bandari walipokuwa kule mwisho walipata ushindi dhidi ya Wazito.
Wazito FC
Kwa hiyo nafikiri Nakumatt dhidi ya Nakumatt.
ilikuwa mechi dhidi ya Nakumatt.
Kwa hiyo nikiangalia, alafu akaangalia pia kwenye jedwali nne bora hizi timu zimo katika ile nafasi, itakuwa mechi nzuri sana ya mapema milango ya saa 8, na nahisi Mathare, ile Mathare iliyoanza msimu kama itacheza hapo kesho inaweza ikapata ushindi, manake kabla hapa pia walikuwa na mechi katikati ya wiki. Mathare, Bandari, Abula ni hizi timu ambazo unatarajia sasa hivi zingekuwa mbali sana na Gor Mahia, lakini ulivyosema Gor Mahia pengo la alama 5 dhidi ya Ulinzi katika nafasi ya pili, lakini mechi itakuwa tamu ajabu. Ken Odhiambo dhidi ya Kimanzi, mechi nzuri.
Ni mechi ya kusisimua bila shaka katika uwanja wa Kenyatta kule Machakos, mechi ya pili siku ya Jumamosi. Kumbuka kutakuwa na mechi mbili katika uwanja wa Kenyatta. Mechi nyingine itakuwa ni AFC Leopards dhidi ya Nakumatt, lakini kabla hapo itakuwa ni Narok Sofapaka na Zoo Kericho. Sofapaka Waruru aliwapatia alama moja muhimu, alama tatu muhimu.
Alama 3 muhimu, na ulikuwa ushindi wa kwanza wa kocha Baraza tangu amechukua nafasi ile kutoka kwa Samsimbwa, na pale Narok wana kismati sana.
Baraza.
Nakumbuka mara mwisho mechi yao nimeishuhudia pale, walipata ushindi mnono dhidi ya Ingwe mwaka jana, na wanacheza dhidi ya Zoo. Zoo ni wazuri sana wakiwa nyumbani kule kwao Kericho, lakini pia nayo Sofapaka Bula hatujui shida nini. Haikuanza msimu vizuri, ukitarajia ipate ushindi ikafungwa na Wazito, ikasafiri kule ikapata ushindi dhidi ya Vihiga. Sasa wanakutana na Zoo ambayo imeanza kupata uhai kidogo, lakini bado nahisi huenda Baraza kamega ushindi wake wa pili.
Ingwe Dhidi ya Nakumatt, timu ambayo ndo inadorora mkia hivi sasa, timu ambayo wamejaribu kutafuta matokeo mazuri lakini bado.
Inadorora. Mpaka nafikiri baadhi ya mashabiki wa Ingwe walikuwa wanafanya utani kwenye mitandao, wanasema tunakuomba msamaha matano kwa namna tulivyokufukuza bwana, iachilie timu ipate angalau ushindi. Manake tangu ameondoka hali haikuwa nzuri, akaanza vizuri. Nakumbuka Kitambi ambaye anaondoka mechi tatu mfululizo timu ikapanda.
Naam.
Baada ya hapo sare baada ya sare, sare baada ya sare. Hata mechi yao ile ya Labor Day dhidi ya Gor Mahia ilishia sare, wakatolewa matuta penalti, sare dhidi ya Zoo, sare dhidi ya Chemelil, wakaenda Mombasa wakafungwa. Ni kipindi kirefu hawajapata ushindi dhidi ya Nakumatt. Nakumatt na Thika ni kule Mkiani, wamekuwa na matatizo ya kifedha, udhamini na nini. Walishangaza wengi Abula ukuamini, Nakumatt walikwenda wakapata ushindi wa 3-2. Sasa hapa naipa Ingwe nafasi ya
Mwembamba ama ushindi.
kupata ushindi. Wajua wakati wa Kitambi akiingia walikuwa wanafunga sana. Sasa ikageuka kufunga baada wanavuja. Sasa nafikiri umemsikia Zapata pale akizungumza, amesema bado ligi hii watapambana, wapambane hadi ieleweke kwamba Gor Mahia watakuwa mabingwa. Kwa hiyo nafikiri hii ni mechi lazima washinde, lazima Zapata apate ushindi wake wa kwanza.
Na tuangalie Jumapili, kuna mechi tano ambazo pia zimeratibiwa kugaragazwa siku ya Jumapili katika nyuga tofauti. Ligi kuu ya soka nchini raundi ya 15, Kakamega Homeboyz watawaalika Chemelil Sugar katika uwanja wa Bukhungu kule Kakamega. Homeboyz dhidi ya Chemelil walipata afueni kidogo dhidi ya Gor Mahia, alikuwa bado kidogo tu.
Manake wana wachezaji wazuri, Alan Wanga, kina Noah Wafula, kina James Tuma wako pale na walitangulia kufunga Gor Mahia usisahau, lakini ule utepetevu, poteza nafasi kama mbili za wazi, Alan Wanga wakaishia kupigwa 3-2, na ni mechi wakicheza walivyocheza dhidi ya Gor Mahia, naona wakimega ushindi dhidi ya Chemelil.
Na Posta Rangers watawalika Nzoia katika uwanja wa Kamtoyo wa Nairobi.
Posta timu yake Pamzo, wale Posta wakikufunga goli moja wamefunga mchezo. Pamzo amewaweka katika hali nzuri, defense wazuri sana. Ingawaje watakuwa na Joaquin Satudo yule beki wao kutokana na kadi 5 za manjano, lakini bado naipa nafasi kubwa Posta.
Na tuangalie ni mechi za Jumapili mtazamaji, ligi kuu ya soka nchini. Mechi zingine ambazo zitagaragazwa siku ya Jumapili, kuna Thika United dhidi ya Sony Sugar, Tusker FC watawalika Kariobangi Sharks uwanjani Ruaraka, alafu Vihiga United dhidi ya Wazito. Thika kwanza, Sony Sugar ni mechi ambayo Thika wameanza kupata ushindi hivi sasa.
Baada ya kuondoka, manake alitangulia kuondoka James Nandwa, akaja Muyoti, ameondoka Muyoti, yupo John Njogu. Alipata ushindi wake wa kwanza alipoingia tu. Sasa sijui ni wachezaji wa kidogo wanamfanyia mgomo baridi mkufunzi ama nini, maana ni wale wale Abula. Na walipata ushindi, hatukutarajia wangepata ushindi Thika. Hii mechi Thika, hii ligi ya Kenya Abula huwa haitabiriki, lakini naona sare.
Unaona sare. Mwisho kabisa Vihiga.
Hawa Vihiga timu ya Manoa. Manoa naye ana ile passion na ile ari kama wachezaji wake, utamuona anaingia mpaka anasemezana na wakufunzi. Vihiga si wabaya, hiyo pia naona sare. Kumbuka weekend iliyopita mechi zote za Jumamosi zilikuwa sare kufikia wakati wa mapumziko.
Unaona sare.
Hizi mbili naziona sare baada ya dakika 90.
Naam, Gor Mahia ambao ndio viongozi wa ligi watakuwa na kibarua tofauti chao ambacho watakuwa kichuana na Hull City. Mtazamaji, Gor Mahia katika uwanja wa Kasarani kuanzia mida ya saa 9 siku ya Jumapili. Na tumekuuliza swali, toa ubashiri wako wa mechi hii, na swali lingine ambalo ndilo itakuwa nafasi kwa watazamaji wawili kupata jezi za timu ya Hull City kutoka Uingereza. Hassan, ulikuwa na swali ambalo umewapangia watazamaji.
Na swali, na hata kabla ile swali Abula alikuwa anasema hii Jumapili tungekuwa na mechi kali sana. Nafasi ya kwanza Gor Mahia dhidi ya Ulinzi, nafasi ya pili Ulinzi wamelalama sana, mechi imeahirishwa dakika za mwisho kwa kuwa Gor Mahia wanacheza dhidi ya Hull City. Na usisahau pale Kamtoyoyo watu wamezungumzia sana hali ya usalama uwanja huo, na naambiwa kuna majangili wakubwa wawili wameuawa leo hii, kwa hiyo wanaimarisha usalama eneo hilo.
Ya usalama.
Hii timu ya Abula Hull City, atueleze tu mtazamaji, inashikilia nafasi ya ngapi kwenye ligi ile Championship? Sema ligi daraja la pili kule Uingereza.
Ya pili Uingereza.
Mwaka jana walikuwa EPL lakini wakashuka. Sasa hivi wanacheza daraja lile la pili. Atueleze tu inashikilia nafasi ya ngapi, alafu zawadi kwao.
Zawadi.
Swali mboga hilo.
Bwerere.
Tumemsukuma mlevi kwenye mtaro hapa.
Naam, tupe jawabu lako katika Twitter ni @AbulaAhmed, @HassanJumat, Ali Kauleni, na pia unaweza tuma rafa 22155 kwa watakaotuma ujumbe na jawabu wa pili wa kwanza. Tutachagua mmoja katika rafa na pia mmoja katika Twitter, watachukua jezi hizi za timu ya Hull City.
Naam.
Twende madukani, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi.